Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Yesu ni mwema, Yesu ni ana nguvu. Sio tu ana nguvu, ana miguvu katika maisha ya kwetu. Na siku nyingine ambayo Mungu ametupa, tunapoiona asubuhi inachomoza, nasi tunachomoza na madhabahu hii ya Chomoza hapa Clouds TV, lakini pia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii katika siku hii na kipindi hichi kinachoitwa Command Your Day. Na mimi nakukaribisha sana katika kipindi hichi cha siku ya leo. Naitwa Mwalimu Renard Mlawi. Mungu wa mbingu na nchi amenituma tena kwa ajili ya kunena nawe katika neno la Mungu ili kuachilia kile ambacho yeye amekusudia kiweze kutokea katika maisha kwako. Basi niombe ungane pamoja nami tena katika siku ya leo, ufungue ujumbe wa neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza ule mstari wa 10. Yeremia ile sura ya kwanza ule mstari wa 10, neno lake Mungu linasema hivi: angalia, nimekuweka leo hii juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Acha nizungumze na mtu mmoja katika siku ya leo. Changamoto ni kitu cha kawaida. Ukikichukulia changamoto ni kitu cha kawaida, lakini pia amua ya kwamba changamoto haitakuzuia wewe usiendelee mahali ambapo ulipotakiwa kuendelea na usifike mahali ambapo ulipotakiwa kufika. Hakikisha kwamba changamoto ni ya kawaida, isikutishe. Lakini changamoto inapokuwa ya kawaida isifanyike kukuzuia usiende mahali ambapo ulipotakiwa kwenda, au isifanyike kukufanya usiendelee mbele. Niko hapa kuzungumza na wewe. Ni neno ambalo linalozungumza na sisi kwa kinywa cha nabii Yeremia juu ya ushuhuda wa kile ambacho Mungu alikifanya kwenye maisha ya kwake. Kama alikifanya kwa Yeremia, hata kwetu anaweza kukifanya bila shaka kabisa. Ni swala la kuamini, na kile unachoamua kukiamini ndicho ambacho kinachoweza kutokea kwenye maisha ya kwako. Kile ambacho umeamua kutokuamini hakiwezi kutokea kabisa kwenye maisha ya kwako. Kama Mungu alifanya kwa Yeremia, hata kwako anaweza kufanya. Kwa nini amefanya? Ndicho ambacho tunachojifunza kwa ajili yetu katika siku ya leo. Anazungumza na sisi, anasema ya kwamba angalia, nimekuweka leo hii juu ya mataifa na juu ya falme, juu ya mataifa na juu ya falme. Unajua kwa nini? Kuna ukawaida katika ulimwengu huu, zikawepo mifumo kadha wa kadha ambayo wakati mwingine ndiyo inayokuwa kinzani na kile ambacho tunachoweza kukifanya. Na wakati mwingine usipokuwa umeijua hii neema na hii hekima ya kimungu ambayo Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake hapa, ni rahisi sana kukatokea jambo moja litakaloweza kukusumbua kwenye maisha kwako. Kwa nini? Unaweza ukaamua kukaa chini ya mataifa na chini ya falme. Unaweza ukaamua ukakaa juu ya falme na juu ya mamlaka. Kivipi? Ni kile ambacho wewe umeamua kuamini. Umeamua kuzuilika au umeamua kutokuzuilika. Utakumbuka kwa nini Mungu aliwakasirikia wale wapelelezi walioenda kupeleleza ile nchi. Waliporudi wakasema, tulipokuwa tunawaona wale watu tulijiona kama mapanzi. Cheki, ndicho ambacho watu wanakuja kukisema ya kwamba na sisi ndivyo ambavyo wale watu walivyotuona sisi. Iko nitakuja kukufundisha siku nyingine, lakini ninachojaribu kukuonyesha ni kwamba Mungu kuna mahali amekuweka, si mahali kuwa chini ya mifumo inayoweza kukuzuia, bali kuwa juu ya kila falme na kila mataifa. Maana yake ni kwamba una nguvu ya kutawala, una nguvu ya kuamuru, una nguvu ya kubadilisha kile chochote unachokiona katika uso wa nchi katika siku ya leo. Unaniuliza mwalimu, hao? Anasema ya kwamba baada ya kumweka juu, utaona anachosema. Anasema hivi, ili kung'oa. Kwa maanake Mungu anapokuweka kuna assignment. Ili kung'oa, Una vitu vya kung'oa, lakini anasema ili kubomoa, anasema ili kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hakikisha unapoharibu, unapoangamiza, unapobomoa, hakikisha kuna cha kwako unachokwenda kukipanda na kukijenga. Sitaki kuzungumza sana na siku ya leo na wewe hapa. Narudia hivi, watu wengi sana wanakuaga na maombi ya kuombea jambo fulani, na tuna yale maombi ya kuvunja, wengi tunayafahamu, maombi ya kuharibu. Lakini tunapokuwa tumeharibu kazi za shetani, tunapokuwa tumeharibu mapando ya adui, tunapokuwa tumeng'oa, je, ni kitu gani huwa tunapanda? Ni kitu gani huwa tunajenga? Ni kitu gani huwa tunakiweka? Hilo ni swali muhimu sana. Unajua shetani anaweza akawajaribu, huwa shetani huwa anawajaribugi watu wengi sana kwenye hilo eneo. Unaharibu, unabomoa, lakini kuna mahali unajaribiwa. Unajikuta ya kwamba mbona kama nimeendelea kubaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ulichokipanda, hakuna ulichokijenga. Na kwa maana hiyo shetani atakutumia wewe kujenga cha kwake pale. Hao, cheki kile unachozungumzaga, cheki kile unachojisemeshaga, cheki kile unachojiambia, ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Nataka niombe pamoja na wewe ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo. Nataka niombe pamoja na wewe. Hebu rudia maombi haya nyuma yangu. Sema tu, e Bwana Yesu, mimi ninakuamini 100%. Ninakupa maisha yangu mimi, uyatawale, uyaongoze siku zote za maisha yangu. Ninakuomba leo hii, e Mungu Baba, ile nguvu yako uliyoiweka ndani ya Yeremia ya kubomoa, ya kuangamiza na kung'oa, e Mungu Baba, ninakuomba ikae ndani yangu. Ikiwa nimekutenda dhambi, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, unitakase kabisa, maana siku ya leo ninaanza upya na wewe, ninatembea na wewe katika wiki hii, katika siku hii, katika mwezi huu, mahali popote pale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusihi Baba yangu wa mbinguni, kwa kuwa unatawala, kwa kuwa una nguvu, ninaomba kuanzia sasa, ninaenda katika ulimwengu wa roho, kila kitu chochote kilichopandwa cha shetani ninaking'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa pando lolote la uharibifu, ninang'oa pando la magonjwa, ninang'oa pando la udhaifu, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninang'oa kuanzia sasa, ninang'oa kuanzia sasa. Hebu ng'oa hivyo vitu, hebu ng'oa hivyo vitu, ving'oe kabisa. Ng'oa fitina, ng'oa fitina kwa jina la Yesu Kristo. Sambaratisha, bomoa kabisa kila chochote walichokipanda, walichokijenga, walichokisimamisha cha adui shetani, kiharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila chochote cha adui, kila madhabahu ya kuzimu inayonena, kila sadaka yoyote iliyotolewa ya uharibifu, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo tunasambaratisha mabaya, tunaharibu kazi zozote za shetani, tunasimamisha kuanzia sasa ile nguvu ya Mungu aliye hai, ile nguvu ya Mungu aliye hai, ile nguvu ya Mungu aliye hai, na ikadhihirike sasa, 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 na ikadhihirike sasa. Ndiyo, pokea hiyo nguvu hapo, inabomolewa. Kila nguvu za giza zitoke ndani yako, zitoke ndani yako. Power in the name of Jesus Christ. Hizo nguvu za giza zianguke ndani yako kwa nguvu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaamuru kuanzia sasa, tunaamuru kuanzia sasa, kuanzia sasa tunapanda, tunapanda uzima, tunapanda neema, tunapanda kibali, tunapanda uwezo mkubwa ndani yako kuanzia sasa. Tunaamuru kwa jina la Yesu, afya na irejee ndani yako, afya na irejee ndani yako. Receive it in the name of Jesus. Nasema upokee sasa, Nasema upokee sasa, nasema upokee sasa. Kila pando la uharibifu halitasimama tena. Tumepanda sasa. Oh, neema imee sasa, neema ikamee sasa, neema ikamee sasa. Mema ya Mungu yakamee, mema ya Mungu yakamee. Kabla mwaka huu kuisha, uone mema ya Mungu yakimea, uone mema ya Mungu yakimea. Yaote sasa. Tunajenga amani, tunajenga mafanikio. Mafanikio ni sehemu yetu, amani ni sehemu yetu, afya ni sehemu yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, upako wako wa maombi ujae ndani yangu sasa. Ninapanda kiu ya maombi ndani yangu, ikamee sasa, ikamee sasa, ndani ya familia yangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya kila ninachokifanya, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, tunakushukuru Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Hakika ya kwamba umebomoa, umeng'oa, umeharibu, umeangamiza, havitasimama tena vya adui kwenye maisha yako. Kama umeamini imekuwa, na mimi nakuombea uamini, lakini pia vitamea vilivyo vema vya Mungu kwenye maisha yako, sawasawa na neno hili, nami nalitangaza kwenye maisha yako. Nimelitangaza neno hili likadhihirike kwenye njia zako, likadhihirike kila mahali popote utakapokwenda. Kila tulichokiangamiza, kila tulichokibomoa, kila tulichoking'oa cha shetani katika siku ya leo hakitasimama tena kwenye maisha yetu. Hilo ni agano tumeweka na Mungu, lakini tumejenga sawasawa na neno la Mungu, tumepanda sawasawa na neno la Mungu. Mema ya Mungu katika maisha ya kwetu, siku zote za maisha ya kwetu yatamea, yataota, yatajengeka, tutaona yakifanyika kila mahali popote tunapokwenda. Na mimi nimekuombea hayo mema ya Mungu yakaote. Sema amen. Hayo mema ya Mungu yakaote, hayo mema ya Mungu yakajitokeze tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Mungu wa neema aendelee kukuongoza. Mimi nakutakia baraka za Bwana, endelea kubarikiwa. Mimi ni Mwalimu Renard Mlawi ninayekuhudumia kupitia kipindi hichi cha Command Your Day na madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV, na kutakia kila laheri na baraka za Mungu ziendelee kuwa pamoja nawe. Ikiwa umebarikiwa, ikiwa una ushuhuda ya kitu Mungu amefanya, ikiwa unahitaji maombi na ushauri, unaweza ukatuma ujumbe wako kwa namba 0677968604. Mungu akubariki na kutakia kila laheri. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.